Tujipe pole kwa Watanzania wote ambao tumepoteza ndugu zetu, wameacha uhai wao katika mwili wa nyama walivyokuwa wanapambania haki ya nchi. Ila napenda tu kusema kwamba Samia anajitengenezea bomu moja baya sana. Yaani sema so anajitengenezea, kashajitengenezea bomu moja baya sana. Yaani jinsi gani amedhihirisha ulimwengu kwamba huyu mama ni katili kiasi gani. Yaani ni ana roho mbaya kiasi gani. Bro, cheza na vitu vyote lakini usicheze na uhai wa mtu bro. Kabisa. Just imagine bro. Wewe katika maisha yako, katika mzunguko wako, ikitokea tu watu wawili wanakuchukia, unakuwa huna amani, huna raha kabisa. Sambuso wewe watu ambao wanakuchukia robo tatu ya nchi nzima, alafu pamoja na mataifa mengine tayari yanakuchukia, alafu bado unajiona uko sawa tu. We mtu ni katili kiasi gani bro? Ukiua kwa upanga na wewe utauliwa kwa upanga. Watu ambao wapo pale wanamchekelea, wale wale ndo baadaye watakuwa maadui zake hao hao. Yeye anajitapa sasa hivi kwa sababu anaona na mizizi. Ile mizizi ikija kukatwa, atakuja kushtukia mizizi yote ishakatwa, kashabaki yeye mwenyewe, atadondoka kama gunia. Na yule hukumu yake pamoja na watu wake ni kunyongwa. Ilikuwa ni hukumu tu ya kuhukumiwa tu hivi kawaida, lakini sasa hivi hukumu yake ipo kwenye kunyongwa. Yaani Samia ataenda kunyongwa, yeye pamoja na wafuasi wake ambao wamemzunguka wanampa ucho bichwa, yaani hilo bichwa, hukumu yao ni kwenda kunyongwa. Yaani nashauri asiuliwe kimya kimya, yule inabidi apate adhabu alafu baadaye aje kunyongwa, ndo iwe fundisho. Hatujawahi kupata mwanamke katili wa aina hiyo. Yaani huo ni ukatili ambao umepitiliza. Alafu she doesn't care bro. She feel like everything is a normal bro. That's bad. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo Samia, jiandae tu. Jiandae kunyongwa. Ni swala la muda tu. Yaani ni swala la muda. Basi.